Jambo la tano analotaka mwanamume kutoka kwa mwanamke, mwanaume anapenda kutakwa kama vile unavyotaka wewe, na ukweli ni huu hapa. Vile vile unavyopenda wewe kuonekana mrembo, kuonekana unavutia kwa mwanaume, na mwanaume naye anapenda kuonekana anapendwa, kuonekana anavutiwa, kuonekana ni mwajibikaji, kuonekana ni kakamilika, kuonekana yeye ni chaguo lako sahihi. Mwanaume pia anapenda kujihisi hivyo. Kwa hiyo mpe tabasamu lako, mtazame kwa macho yako, muonyeshe kana vile unamtamani, kana vile anakuvutia sana. Yaani muonyeshe kama bado mtoto mbichi, yaani muonyeshe ni kama mwanaume bora sana katika maisha yako ambaye unavutwa naye sana kihisia. Muonyeshe una shauku naye. Yaani muonyeshe hivyo hata kama baada ya miaka 20. Yaani muonyeshe hivyo kila wakati. Muonyeshe kwamba bado unamuona ni mwanaume bora, bado unamuona ni mwanaume anayekuvutia, bado unamuona ni mwanaume mwajibikaji, bado unamuona ni mwanamume unayempenda sana ambaye hakupata kutokea katika hii dunia. Muonyeshe macho hayo. Kwa hiyo hata miaka mingi ikipita, usipoteze namna unavyomtazama. Hii itaendelea kumkumbusha kwamba yeye ni muhimu kwako, anapenda kuonekana hivyo. Yeye ni kivutio kwako, ana mvuto kwako. Na wakati mwingine mwambie maneno matamu tu. Mwambie mume wangu unanivutia wewe. Yaani mume wangu kila siku naona unazidi kunawiri kwa mzuri. Haya ni mume wangu nilikuwa nakuangalia, mume wangu je nakuonea wivu wewe. Haya hivi mume wangu unatumiaga nini? Mbona umekuwa hivi mume wangu umefana? Yaani endelea kumwambia maneno matamu ambayo yatakamfanya yeye aone bado anavutia kwako, bado ana umuhimu kwako. Sawa sawa. Ukimuonyesha hivyo kutamfanya alinde matamanio yake na aongeze thamani yake. Even if nje kuna watu watamdharau, watamuona hafai, lakini ile hali ya wewe kumtukuza na kumuonyesha anafaa sana kwako itamfanya wadharau wanawake wengi sana kwa nje na habaki kutunza hisia zake juu yako. Kwa hiyo leo umemuelewa mwanaume vitu anavyohitaji, lakini kumuelewa mwanaume haimaanishi wewe kubadilika, bali inamaanisha kubaki hivyo hivyo katika asili yako, lakini kuyaongeza ama kuyapa thamani ama kuboresha yale uliyoelewa kutoka kwa mwanaume ama kuhusu mwanaume na kuyaongeza katika mahusiano yenu ili kudumisha muunganiko wenu, amani yenu, furaha yenu, upendo wenu. Kwa naamini utayachukua mambo haya na kwenda kuyaongeza katika mahusiano yako, na nakuhakikishia yatakusaidia sana sana. Ulikuwa na mimi naitwa Mwombeki Crispin. Hadi wakati mwingine tena. Bye bye.